Makosa mtu kuvaa mtumba? Iko makosa mtu kufanya biashara ya mtumba? Mimi namwambia mzee wa kitendawili, tafadhali punguza madharau kidogo. Hata kama mmezaliwa vile mmezaliwa, hata na sisi tumezaliwa vile tumezaliwa. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie watu wa Karatina, please, msikubali hawa watu watuuzie madharau. Waseme wewe hauna maana kwa sababu unatoka mahali padogo. Oh, wewe huna maana kwa sababu umevaa mitumba. Ati wewe huna maana kwa sababu wewe watudunishe. Mimi nawaambia watu wa Karatina, tumesema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya mwananchi wa chini. Tuinue biashara ya kila mtu ndio tumalize madharau katika taifa letu la Kenya. Neguo, tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nishamwambia hawa watu, kwa sababu mimi nimetoka pale chini, nimewaambia wawache madharau. Hata sisi tuliolelewa na mitumba ni wa Kenya. Sisi hapana wageni wa mtu, sisi hapana maskwota, sisi hapana wakimbizi, sisi ni Wakenya kama nyinyi, na mtatuzoea kwa sababu hatutoki Kenya hii. Kwani kuna mtu atahama Kenya kwa sababu amevaa mtumba? Kuna mtu atahama? Si tuko Kenya sisi wote? So bwana Kitendawili, punguzeni madhara. Kila mtu ajue ako na nafasi, ako na opportunity katika taifa letu la Kenya, and make it to be the best that you can. Kila mtu afanye bidii. Tumekubaliana watu wa Mathira? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania kabisa, tunaelewana, tumekubaliana. Na ndio mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, kwa sababu unajua hii Kenya iko na mambo. Wale tunashindana na wao, mimi nataka niwaulize watu wa Mathira, mimi nataka niwaulize, si tuliunda serikali 2013? Si tulikataa mambo ya kugawanywa, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukatengeneza serikali 2013? Si tulisimama sisi wote nyuma ya Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Tukatengeneza serikali tena 2017 kwa kuungana karibu watu milioni 10. Ni kweli ama si kweli? Lakini mimi nataka niwaulize, kwani Kitendawili alikuwa na sisi? Huyo Martha Karua alikuwa na sisi? Si ndio walikuwa wanasema mimi na Uhuru tupelekwe Hague huko tufungwe? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niulize, unajua naye Uhuru saa zingine ako na mchezo mingi. Yaani anatuambia ati saa hii ati twende tuunge mkono mtu ya kitendawili. Ah, bana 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 bana. Hiyo hapana. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Ama namna gani jameni? Yaani kweli mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Karatina. Sisi watu hawa wote milioni 10 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, tumejenga reli, barabara, stima, nini. Ati hakuna mtu mwenye anaweza kutuongoza mpaka twende tutafute ile mtu mwenye analala, ile mtu ya kitendawili, hana mpango, hana agenda, hana sera, ati akuja aongoze sisi? Hapana. Hapo hapo Uhuru Kenyatta umetuangusha. Hapo hapana, tumekataa hiyo. Hapana, hapana, hapana. Mambo ingine tutakubaliana. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Karatina? Huyu mzee wa kitendawili tuko na biashara yake ni moja na sisi. Ni tuweke wewe kwa wheelbarrow mpaka Bondo aende apumzike. Hatuna biashara nyingine. Ama mnasemaje Karatina? Tunaelewana? Sisi hatuna shida na rais ama namna gani? Sisi ndio tumempigia kura. Na mimi nasikia saa zingine rais anatuambia ati tumemtusi. Mimi nataka nimuulize nyinyi watu wa Karatina, mumesikia sisi tukitusi rais? Si Joho ndiye alitukana rais? Si ule kina Babu Owino ndio wanamtukana rais? Si wale kina Junet ndio wametukana rais? Sasa sijui confusion imetoka wapi. Wale wa kutusi rais ndio watu wazuri siku hizi. Sisi ambao tumekuwa tukisimama na yeye sijui tu. Nafikiri iko problem mahali fulani, I don't know where it is. Nyinyi mnaweza kujua problem iko wapi? Ati mnasema? Ati mnasema? Ati ni uchawi? Nani mchawi? Ati nani mchawi? Ati yule mtu ya kitendawili? Ati ndio mchawi? Kumbe ameleta uchawi. Lakini tutaomba Mungu aliye juu ili shetani ashindwe. Si tarehe 9 mwezi wa 8 shetani atashindwa?
Atashindwa ama atashindwa? Tunakubaliana? Ndio nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Nyeri.